Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Watu wengi sana walikuwa wanamdiss Harmonize kwamba hapati madili. Kwa nini sasa hivi Harmonize hapati brand deals kama ilivyokuwa hapo zamani? Zamani alikuwa na madili tofauti tofauti kama vile Twist, alikuwa na madili kwenye sigara, alikuwa na madili ya benki kubwa kama vile CRDB, na hata juzi hapa benki hiyo hiyo imempa dili hilo la ubalozi msanii kutoka WCB Rayvanny. Umeona Rayvanny bwana amekula dili la CRDB bwana, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waanze kumdiscuss Harmonize kwamba imekuwaje yeye haya madili siku hizi hayapati. Sababu ni nini? Ni skendo ambazo zimekuwa zikimwandama au ni tabia ile ya kupiga picha na kuonyesha vidole vya kati na nini, labda ni moja kati ya sababu ambazo hizi kampuni hazipendi kufanya kazi na mtu mwenye image kama hiyo mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini hivi karibuni bwana ni kama vile Harmonize amewaprove watu wrong. Hatuwezi kujua kwamba ni sababu gani, labda ni fedha ambayo walikuwa wanaofa ni ndogo, ndio maana akawa hafanyi madili hayo kama ilivyokuwa hapo zamani au vipi. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wake yeye pamoja na ukurasa wa management pamoja na watu wa karibu kama vile assistant manager wake Chopa na watu wengine kibao ambao wako karibu, wako pale Konde Gang, wameposti kuhusiana na brand deal ambayo ameipata hivi karibuni Harmonize Konde Boy. So ni kwamba Harmonize bwana amepata dili na kampuni moja hivi ambayo ni hoteli, lakini pia vile vile ina maduka bwana, ina maduka kama hizi malls hapa mjini Dar es Salaam Tanzania, na wamempa ubalozi Harmonize. Umeona? Kwa mfano hata yeye mwenyewe pia ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, wameposti hapa, ameandika kwamba shop with Konde Boy, yani ukiwa unamaanisha kwamba fanya manunuzi ukiwa na Konde Boy na vitu vingine kama hivyo. So amepata dili la haya ma supermarket au maduka kwa ujumla hapa Bongo, lakini pia vile vile hata yeye mwenyewe pia Harmonize pamoja na Chopa. Chopa naye pia ameposti hiyo issue akaandika kwamba let's go shop this weekend with Konde Boy pale Vijana Mall Jumamosi saa 8 mchana, Harmonize will be there. Umeona? Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa naye pia akaja akaposti akasema kwamba come with me tarehe 1 mwezi wa 4, I got something for you, Eid Mubarak shopping, yes I can thank you enough, let's share a small gift from Vijana Mall na vitu vingine kama hivyo, see you there kuanzia saa 8 mchana siku ya hapo. Akamalizia Ramadhan Karim, ikiwa inamaanisha kwamba bwana amepata huo ubalozi, na tumepita katika hizo page ambazo amezitagi yeye mwenyewe ambazo zimempa yeye hilo dili. Tumeona kabisa kwamba ni kweli amepata ubalozi. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Harmonize bwana amepata dili nono baada ya muda mrefu sana kupita, almost tokea huu mwaka uanze kama sikosei. Tokea huu mwaka uanze ndo Harmonize amepata dili hili hapa ambalo yeye mwenyewe pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu hapa wamekuja kumpongeza, kuna mtu hapa ameandika kwamba kila hatua dua. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nadhani leo njooni muone kwa Harmonize leo amepata dili. Bwana sijaelewa, tukija unatufanyia shopping mashabiki zako au tueleweshe. Kuna mtu hapa amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana bro usikute kwa sasa waenda nunua sayari. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana tunakubali sana Harmonize, unazidi endelea kufanya kazi. Kwa mtu amesema bwana salute sana, naona mambo kweli yamekuwa ni moto. Bwana kuna watu hapa wamempongeza sana Harmonize kwa hilo dili ambalo amelipata. So ni kwa muda mrefu sana kiukweli hatujamuona Harmonize akiwa na brand deals zozote. Hii imekuwa ni kama vile kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana kupita. Sasa hizi page zenyewe tumezipitia, ambapo hawa watu ambao wamempa ubalozi Harmonize, kwa mfano kama hii ya Aura Sweets wameandika pale kwamba bwana step in for an exclusive rendezvous with Harmonize, the king of Bongo Flava artist who has taken the music world by the storm. Bwana kusema kwamba join to witness his remarkable talent, at Aura site in Kinaya. So okay, so ni kwamba hawa watu bwana wamempa hiyo dili na amepata madili kama mawili hivi double, tunaweza kusema hivyo. Ni dili moja, yani ni kampuni moja lakini ina business mbili tofauti. Wana business hii ya hoteli lakini pia vile vile wana business ya maduka. Umeona? Kwa hiyo zote hizi ni deals ambazo Harmonize amezipata bwana. So wamesema kwamba kuanzia siku ya tarehe 1 ndio kila kitu kitakuwa kiko wazi, yani tutapata kujua kwamba Harmonize anafanya nini na nini na nini kina happen kutoka kwake yeye mwenyewe Konde Boy. Siku ya tarehe 1 ndivyo watakapo. Tarehe 1 itakuwa ni Ijumaa, sorry, itakuwa ni April 1, okay? Na pia vile vile tarehe 31 pia kuanzia tarehe 31 siku ya Ijumaa na Jumamosi. Jumamosi itakuwa ni tarehe 1. Siku hizo zote mbili Harmonize ataenda, ndo itakuwa siku ambazo anaenda kufanya shopping. Nadhani watatoa kama vile watatoa kama nafasi ya watu kupiga naye picha, bwana, watakuwepo maeneo hayo. So tutalifuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili tuweze kuona, maana yeye mwenyewe pia ameposti tu kupitia Instagram yake, lakini hajazungumza chochote. Lakini leo hii kupitia ukurasa wa Konde Gang wameposti Konde Gang kwamba leo wanataka kutangaza kitu, nadhani ndio huo watatangaza rasmi kuhusiana na huo ubalozi ambao Harmonize ameupata. Watatangaza rasmi kuhusiana na huo ubalozi ambao Harmonize ameupata, kwa sababu Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti akiwa ameandika kwamba big announcement saa 1 usiku. Kwa hiyo ina maana kwamba leo saa 1 usiku Harmonize atatangaza, atasema jambo kuhusiana na hii issue ambayo imetokea. Nadhani ndo atatangaza rasmi kwamba kuna dili ambalo amelipata la ubalozi wa hizo kampuni ambazo anafanya nazo kazi kwa sasa hivi. So leo saa 1 tukipata hiyo habari zaidi tutakuletea, lakini exclusively kitu ambacho kimehappen ndo hicho bwana. Konde Boy amelamba dili za hizo kampuni na atatangaza mwenyewe rasmi, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo. Na hii imekuwa ni kama vile ndo maana nikasema kabisa kwamba ni kitu ambacho ni muda mrefu sana kiukweli umepita. Ni muda mrefu sana umepita. Watu wakawa wanadai kwamba kutokana na zile issue za video zake kuvuja kipindi fulani hivi mwaka jana, sijui ile kama sikosei, kama sio mwaka jana ni mwaka juzi, zile video zilizovuja bwana ndo zimesababisha Harmonize kidogo kwenye upande wa kibiashara umetetereka kwa namna moja au nyingine. Yani mambo ya madili na nini yamepungua kutokana na zile video ambazo zilivuja na zilivujishwa na Rayvanny. Watu wanadai hivyo kwamba conversations zilivujishwa na Rayvanny, video hatujui zilivujishwa na nani, lakini conversations za WhatsApp Rayvanny ndo aliposti, lakini kwenye mambo ya video hatujui nani alivujisha, lakini zile ndo zilizokosti hiyo career ya Harmonize mpaka madili kidogo kwa namna moja au nyingine yakawa yamepungua kwa upande wake. So hopefully ni kwamba sasa hivi mambo yatakuwa yanaenda vizuri, ameshaanza tena kupata madili, kwa sababu issue ya hizo video ni muda sana kiukweli. Na hata hivyo jamaa amebadilika, hana tena hiyo michongo na nini, na hata sasa hivi tunamuona amefocus zaidi kwenye kazi. Ndio maana hata ametangaza kabisa yuko single, na kweli kabisa seriously anaonekana kwamba yuko single na ameamua focus zaidi, aweke effort kubwa kwenye kazi zake. Na hata ile issue ambayo watu walikuwa wanasema kwamba sijui kupiga picha na madole ya kati nini ndio sababu ambazo zinafanya akose ubalozi, Harmonize amepunguza picha nyingi sana katika kurasa wake wa Instagram. Sasa hivi ukipita katika page yake ya Instagram bwana Konde Boy, unakuta anaposti 115 tu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya